Mke wa Mkubwa Fella, Sweet Fella, ameweza kumjibu Maimartha baada ya Maimartha kuwa ameposti hii video ya Sweet Fella akiwa bar anakunywa pombe usiku wa manane, hali ya kuwa mumewe Mkubwa Fella yupo kitandani. Na Maimartha akagusia na lawama ambazo Sweet Fella alizitoa kuwa wasanii wamekimbia, hawataki kumsaidia Mkubwa Fella. Sasa Maimartha akaandika kwamba Sweet Fella akiwa sehemu za starehe usiku wa manane, huku mumewe yupo nyumbani akipambania uhai wake. Inasemekana video hii ilichukuliwa usiku mmoja kabla ya kuandika ule waraka wake wa lawama kwamba wasanii wamemtelekeza our brother Mkubwa Fella. Sasa Sweet Fella bwana akajitokeza hapa akamjibu Maimartha kwa kumwambia kwamba hapo ni baa yetu Dizonga, na ndo napopata pesa ya kumhudumia mume wangu. Pole, akacheka. Leo nipo pia, njoo upige picha zingine. So huyo ni Sweet Fella amemwambia Maimartha kuwa hapo ni baa yetu inaitwa Dizonga na ndo napopata pesa ya kumhudumia mume wangu. Pole, akacheka. Anasema leo nipo pia, njoo upige picha zingine. So huyo ni Sweet Fella, mke wa Mkubwa Fella. Alafu akaendelea kwa kusema kwamba sasa nisimwagilie moyo kazini kwangu, kazi yangu ni baa na ndo zinazonipa kula, kumbe na wauma eh? Mi ndo maisha yangu, basi wewe ni mgeni kwangu. Kwamba mimi ndo maisha yangu, basi wewe ni mgeni kwangu. Pole. Hizo zote hasira, asipokei simu zako, na hapa nilipo nipo baa, karibu upige picha zingine. So huyo ni Sweet Fella anasema sasa nisimwagilie moyo kazi zangu za baa na ndo zinazonipa kula, kumbe na wauma eh? Mi ndo maisha yangu, basi pole, maana utakuwa wewe ni mgeni kwangu. Pole. Hizo zote hasira, sipokei simu zako, na hapa nipo baa, karibu. Maimartha akamwambia kwamba jamani, mjali mume wako wewe. Anasema mbona mimi na wewe tushaongea my love, na kuombea Allah akupe moyo wa ziada na mumeo apone haraka. Huyo ni Maimartha amemjibu Sweet Fella kwamba jamani, mjali mume wako wewe, mbona mimi na wewe tumeshaongea my love, na kuombea Allah akupe moyo wa ziada wa kuweza kumjali mume wako na mume wako apone haraka. Huyu akaja akasema Sweet Fella wewe ni mdangaji. Anasema yani unamuacha mgonjwa ndani unaenda kunywa pombe hata kama ni bani kwako. Huyu akaja akasema kuwa Sweet Fella, hapo ndipo unatafuta pesa au unalewa? Hapo ndipo unatafuta pesa au unalewa? Huyu akaja akasema Sweet Fella ukaribie, kwamba ukaribie maana kwamba ukaribie maana papo bendi inapiga muda huu. Okay. Huyu akaja akasema kwamba Sweet Fella, yani unaipataje hiyo pesa hapo? Hebu acha mambo yako. Huyu akaja akasema kuwa Sweet Fella dada yangu, nipo chini ya miguu yako. Huyo Maimartha ni mwezi mchanga, achana naye kabisa. Kucomment kwenye mapeji, heshima yako na mume wako ni kubwa. Acha kujibu jibu wa hawa watu. Anasema kwamba viwa vijeshi au kimya nao ni jibu. Huyu Maimartha hata albadiri haimshiki. Kashindikana. Anasema kuwa ya kwake hayasemi, ya wenzie anayasema. Huyu akaja akasema kuwa Sweet Fella, tatizo lako kwenye kuomba msaada, huwezi kuomba msaada ukiwa katika hali hiyo, watu hawawezi kukuelewa. Usingelialia huko mitandaoni, thezani kama ungefuatiliwa na kupigwa picha. Anasema wenzio wakiomba msaada wanavaa maushungi na kilio juu. Anasema wewe kuhurumiwa kwa kweli ni uongo. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje, Sweet Fella, ukitoka hapo uanze kuwananga wasanii hawakusaidii Tulia, amuhudumia mume wako bibi, acha wadada wafanye kazi. Huyu akaja akasema tatizo huna busara Sweet Fella, na shukurani pia huna. Anasema msaada wa serikali wewe huwezi kupata kwa staili hiyo. Huyu anasema Sweet Fella, baada ya kufanya udangaji ndio unapata pesa. By the way, mimi nakufahamu personally, hizo filter zimekusaidia katika wanawake waroharibu miili yao na vipodozi. We mwanamke ni namba moja. Huyu akaja akasema heshima anayo Mungu, kwamba heshima anayo Mungu tu kipenzi, uweze utafuta pesa au ukanywa pombe. Anasema mumeo anaumwa, anasema ni muda wa kutandika mswala kuswali, lakini wewe uko baa unakunywa pombe. Huyu akaja akasema Sweet Fella, kama ndiyo hapo unatafuta pesa, kwa nini ulikuja kwa wananchi na kuomba msaada baada ya kuona mafaili ya mumeo Dudubaya kayaachia. Huwezi kupata chochote ndugu, unajipoza. Huyu akaja akasema Sweet Fella, kuna namna umenikosha maidia. Maana walitaka ukae ndani na mgonjwa tu, kula bata mwaya. Huyu akaja akasema Sweet Fella, baa yako iko wapi na mimi nije? Achana na Maimatha. Huyu akaja akasema Sweet Fella, huna baa shogangu, kwamba huna baa shogangu, Dizonga sio ya kwenu, ni ya Arnold. Mumeo Dizonga aliweka milioni 2 na ulirudishiwa mwenyewe. Ukabaki na kwamba ulirudishiwa mwenyewe akabaki na baa yake. Dizonga yenyewe Arnold kwamba kashaiuza na kashaiuza sasa hivi inamilikiwa na mdada. Wewe kaa utulie, dawa ikuingie. Okay.